Tuna somo zuri linalosema huru kupumzika. Ni somo la 8 linalosema huru kupumzika. Na kabla tujaendelea, tuweze kupata ombi kutoka kwa Brother John Alfred Magambo. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu unaenda kuwa pamoja nasi tunapoenda kujadili mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Tembea nasi, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Huru kupumzika. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Zaburi ya 27 fungu la kwanza. Zaburi 27 fungu la kwanza inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Ni maneno ya ujasiri kabisa ambayo Daudi anaongea. Anasema kwamba Bwana ni ngome yake na kinga yake, hakuna anayeweza kumwogopa. Na kwa hiyo katika somo la juma hili tutakwenda kuangalia kwa undani namna gani ambavyo tunaweza kupumzika kwa uhuru kabisa. Na kwa utangulizi tu ni kwamba tutaenda kuangalia namna ambavyo Yesu alikuwa akifanya miujiza mbalimbali ya kuwaponya watu, kuwatoa katika utumwa na kuwafanya kuwa huru. Na leo pia nitakuwa pamoja na brother, kama nilivyokuambia kwamba tuna John Alfred Magambo aliyetupatia ombi la ufunguzi, lakini pia tutakuwa naye David Gabriel ambao watazidi kuongea kwa undani zaidi katika hili somo la huru kupumzika. Na nikukaribishe ndugu mtazamaji, uendelee kuwa pamoja nasi na uzidi kujifunza mambo mengi kutoka hapa Tossy Media. Katika somo hili la huru kupumzika kuna pumziko la uponyaji.
Ndio.
Brother David Gabriel, pumziko la uponyaji.
Naam.
Inaonekana kuna aina nyingi za mapumziko, lakini hapa tunataka tuangalie pumziko la uponyaji. Ni namna gani unaweza kulielezea hili pumziko la uponyaji katika maisha yako ya ukilinganisha na huru kupumzika? Karibu.
Tunaweza tu tukasema kwamba pumziko la uponyaji, wakati mtu anapougua si vizuri kuanza kutafuta wa kulaumu. Mtu anapokuwa katika matatizo au hali ya maradhi, si vizuri kuanza kumtafutia sababu gani, kwa nini kuanza kumlaumu, kwa sababu kile kitu kitaendelea kumuongezea maradhi zaidi. Ndio maana mara nyingi sana Yesu alikuwa anataka watu waweze kupumzika. Utaangalia katika kisa, nafikiri mtazamaji ataangalia binafsi katika kile kitabu cha Marko jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anafanya. Lakini ikiwa kuna wakati tunapohitaji pumziko, ni wakati tunapokuwa wagonjwa. Tunahitaji pumziko la kimwili ili kwamba miili yetu iweze kuimarisha mfumo wa kinga. Na mwandishi wa lesoni anapenda kugusia kwamba mpango wa Mungu wa awali haukujumuisha maumivu, ugonjwa na mateso.
Lakini pia kwenye hili swala la umesema kwamba wakati mtu akipata shida yoyote, labda akiugua, haitakiwi kuanza kutafuta chanzo kwamba ni nani amesababisha hivyo au kumlaumu.
Naam. Ndio.
Lakini mwandishi anagusia kwamba kuuliza chanzo inaweza kuwa pia ni hatua fulani kuelekea uponyaji.
Kabisa, kabisa.
Unalizungumziaje hilo?
Nafikiri litaenda kuzungumziwa vizuri katika siku ya Jumatatu ambayo nasema kutibu kiini.
Kutibu kiini.
Nafikiri tusiende mbali,
Blaza Magambo,
Naam.
tusubirie siku ya Jumatatu.
karibu.
Katika kutibu kiini, ukifuatilia kisa hiki kimejengeka katika kitabu cha Marko 2:5 hadi 12. Naam, Yesu anaonyesha kwamba yeye ni yule ambaye anatibu kiini. Na ukisoma pale mstari wa kama nilivyokuelekeza mpenzi mtazamaji, Marko 2:5 hadi 12, ya kwamba Yesu alianza kuzisamehe kwanza dhambi za mtu aliyepooza.
12. Dhambi za
Na hicho ndicho kilichokuwa kiini kilichokuwa kikimsumbua huyu mtu, na sio ule ugonjwa.
kiini
Ule ugonjwa ulitokana na kiini hichi ni dhambi ambayo alikuwa amezitenda bwana huyu aliyepooza.
ambacho ni dhambi.
Naam.
Kwa hiyo tunawezaje kupata sasa utulivu na amani hata wakati ambapo maombi yetu kwa ajili ya uponyaji hayajibiwi?
Wakati mwingine Yesu anakaa kimya, pengine anakuwa anasubiria wakati sahihi ili kuweza kutuponya, kwa sababu tunaweza tukaponywa kwa wakati huu, lakini tukajiinua sisi wenyewe na kuendelea kutenda dhambi zetu.
Okay.
Lakini tunachotakiwa kujua cha msingi katika maisha yetu ni kwamba yeye tayari ameponya kiini ambacho ni dhambi.
Dhambi. Yeah.
Kwa hiyo kuponywa katika miili yetu wakati mwingine ni matokeo tu.
Amina sana.
Hata tusipopona leo katika miili yetu, upo mwili mpya ambao ni tayari, ambao Yesu anakuja ameuandaa katika kitabu cha Yohana 14.
Uponyaji wa roho. Yeah.
Ukisoma pale, nimeenda mbinguni kuandalia makao, ambapo tutapewa mwili mpya.
Yeah.
Kwa hiyo miili hii ni ya kufa. Pindi Yesu atakapokuja atakuwa tayari kutupatia miili mpya. Cha msingi ni kuponywa kiini ambacho ni dhambi.
Kiini. Amina sana. Kwa hiyo Hata kama tukiendelea kuumwa, japo tumemwomba Mungu atuponye magonjwa yetu, tumaini letu ni kwamba Mungu ameponya tayari kiini cha tatizo ambacho ni dhambi.
Amen. Naam. Naam, naam.
Bwana azidi kukubariki na azidi kukubariki bwana ndugu mtazamaji.
Amina sana.
Brother David Gabriel, kuna kukimbia.
Naam. Ndio.
Bila shaka umesoma kwa undani hiyo siku ya Jumanne pale ambayo unasema kukimbia.
Kabisa.
Karibu tuambie ni kukimbia kwa namna gani, kuna mzungumzia nani? Karibu.
Tukinukuu tu hapa, kulingana na takwimu kutoka katika shirika la afya duniani WHO, ugonjwa unaowapata watu duniani kote unaathiri zaidi ya watu milioni 300 kila mwaka. Mara nyingi hauna dalili zinazoonekana wazi. Mfadhaiko ni chanzo kikuu cha udhaifu ulimwenguni kote na unachangia kwa ukubwa sana mzigo wa magonjwa duniani. Kutokana na kitu ulivyoniuliza kwamba mwandishi wa lesoni anamzungumzia nani, nafikiri hapa tunaona kisa cha nabii Eliya katika Wafalme wa Kwanza 18 alipowaua manabii wa Baali.
Elia.
Tunaona anapewa masaa 24 kwamba kesho majira kama haya roho yako itakuwa mikononi mwangu, Yezebeli anamwambia. Tunaona sasa Eliya anakosa pumziko na anaanza kutafuta kukimbia ili kuweza kupata pumziko. Tunaona naam.
Lakini Eliya ukiangalia alifanya miujiza mingi sana.
Kabisa.
Historia inasema kwamba kuna wakati pia aliweza kuomba mpaka moto ukashuka ukateketeza sadaka yake, na baadaye akawachinja wale manabii wa Baali wote waliosema kwamba wao wana Mungu Baali ni wa Mungu wa kweli.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Na alifanya miujiza mingi ambayo ilikuwa haiwezi kwa hali ya kawaida isingemwezesha kwanza kumkimbia tena Yezebeli. Kwa angeweza kuomba hata moto tena ushuke umteketeze nani Yezebeli baada ya yeye.
Kabisa.
Sasa kuna uhusiano gani hapa kwamba amefanya miujiza mingi lakini bado anakimbia na muogopa Yezebeli?
Nafikiri alipata hofu.
Hofu.
Nafikiri ni hofu.
Kwa hiyo hata watu wenye imani kubwa kama yeye wanaweza kupata hofu.
Ndio maana yake. Na mara nyingi sana mwandishi wa lesoni anasema mara nyingi Wakristo wengine wanaweza wakajidanganya kwamba hofu ni kama vile haihusiani na Wakristo, lakini kiukweli ndani kabisa ya mioyo yetu kuna mfadhaiko.
Yeah.
Mara nyingi huwa tunakumbwa na mfadhaiko.
Je, suluhisho ni nini sasa?
Nafikiri tunaona hapa katika kisa cha Eliya, suluhisho ni kukimbia miguuni pa Kristo au miguuni pa
Naam.
Kimbia miguuni pa Yesu.
Mungu.
Amina sana, amina sana.
Amina.
Kwa hiyo badala ya kukimbia shida zetu, badala ya kukimbia matatizo, tukimbilie wapi?
Kwa Yesu Kristo.
Miguuni pa Yesu. Amina sana Bwana David Gabriel.
Amina.
Blaza Magambo, kuchoka kiasi cha kutoweza kukimbia.
Naam.
Tumeona kwenye siku iliyopita kwamba alikimbia, lakini kuna wakati unachoka kiasi kwamba hutaweza tena kukimbia.
Alikimbia. Naam.
Karibu useme kidogo hapo.
Martin Luther King Jr. aliwahi kusema ya kwamba if you can't fly then run.
La.
Kama hauwezi kupaa basi kimbia. Kama hauwezi kukimbia tembea, na kama hauwezi kutembea tambaa, na kama hauwezi kutambaa, akasema yeye, lakini hakikisha unaendelea kutembea.
Kimbia. Tambaa.
Sasa mimi nataka niongezee kidogo, kama hauwezi kutambaa, simama muangalie Yesu Kristo.
Amina sana, amina
Kama ilivyokuwa kwa Eliya, yeye alijaribu kukimbia.
sana.
Kama unajaribu kukimbia lakini hujaona bado mkono wa Yesu ndani yako, endelea kutambaa. Kama huwezi kutembea, tambaa. Kama hautaweza kutambaa, simama. Nachukulia mfano mzuri kwa wana wa Israeli.
Simama.
Walipokuwa wako mbele yao kuna bahari ya Shamu, pembeni kuna milima, lakini nyuma kuna jeshi la Misri. Ilibidi wasimame na Kutoka 14, 13 na 14 inasema simameni mkaone. Maana yake ilibidi wasimame, na ndivyo ilivyotokea kwa Eliya.
Wakaona.
Ilibidi asimame na akakumbuka ya kwamba yuko Mungu wangu.
Lakini Eliya kuna mahali alikuwa anazungumza kwamba yeye si mkuu kuliko, sio bora kuliko baba zake.
Naam.
Kabisa.
Alikuwa anazungumzia kitu gani hapo?
Naam, hii ni kwa sababu ya hofu iliyokuwa ndani yake na ubinadamu wake, na ya kwamba alijiona ya kwamba sio bora kuliko baba zake, kwa sababu alikuwa tayari ametenda, kuna hatia iliyokuwa inamsumbua ndani yake, na ndio maana akajiona kwa hii.
Hofu na ubinadamu wake. Okay, sawa. Amina sana. Kwa hiyo tunapata fundisho kwamba tukichoka kukimbia kabisa, tukiishiwa nguvu kiasi kwamba hatuwezi kukimbia kabisa, bado kuna tumaini kwa Yesu Kristo.
Naam.
Simama pale pale ulipo, lakini mtazame Yesu Kristo, maisha yako yatabadilika na utapata pumziko halisi katika maisha yako.
Amina.
Bwana azidi kukubariki Brother Magambo kwa mchango wako mzuri.
Amina.
Brother Gabriel, pumziko na zaidi.
Naam. Ndio.
Yaani sio tu pumziko, lakini kuna kingine zaidi ya pumziko. Karibu tuambie hapo.
Asante, pumziko na zaidi. Nafikiri tupo katika mwendelezo wa nabii mkubwa huyu wa zamani hizo, Eliya.
Yeah.
Na tunaona hapa mwandishi anatuambia Mungu anajua kwamba kukimbia kote kumemfanya Eliya achoke.
Na pia anasema Mungu anajua kwamba zaidi ya kuwa mchovu, anasema anajua kwamba zaidi ya kuwa mchovu kimwili, Eliya ni mchovu kihisia na anabeba mzigo mkubwa sana wa hatia.
Mm. Mm.
Tunaona Mungu anampatia pumziko.
Mm.
Mm.
Tunaona malaika anampa kipande cha mkate, anamwambia amke ale anywe, kwa sababu safari yake bado ni kubwa mno.
Mm.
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 Lakini si hivi tu, tunaona Mungu sasa anamwelekeza pa kukimbilia.
Mm.
Eliya anakimbia mpaka kwenye pango. Nafikiri sasa hivi anakuwa hakimbii tu ovyo ovyo, anakuwa anakimbia kwa maelekezo ya Mungu. Na huku mwishoni tu labda niseme hivi, anasema kwa Eliya kusingekuwa na kifo cha kukata tamaa chini ya mti wa mretemu, bali baada yake gari la moto akipaa kwenda kwenye pumziko la mbinguni.
Mm. Mm.
Labda tu mimi niseme hivi kwa haraka haraka,
Mm.
Mhm.
katika changamoto zetu za hapa duniani, katika mifadhaiko tunayopitia hapa duniani, kiukweli Mungu anatuandalia pumziko katika makao ya milele.
Mm. Mm.
Mm.
Kristo atatusaidia kupata pumziko hapa, lakini pia katika makao ya milele. Eliya alikuwa nadhani atakufa katika mti wa mretemu kwa sababu anaomba roho yake bora afe tu.
Mm. Bora
Lakini tunaona Mungu anamwandalia mambo mazuri zaidi. Tena anamwambia Eliya bado kuna kitu na kuna kitu cha kufanya, bado unatakiwa uende kuwatawaza baadhi ya wafalme na kwenda kumwachia Elisha maagizo ya kufanya.
anamwambia bado kuna mwendo wa siku 40 mbele. Mm. Amina sana, amina sana.
Tunaona Mungu bado anakuwa ana wajibu katika nini? Katika maisha yake. Kwa hiyo katika changamoto za hapa duniani na katika mifadhaiko kuna pumziko na zaidi.
Mm.
Amina.
Amina sana.
Tutapumzika sasa hivi na tutapumzika katika ufalme wa Mungu.
Na mbinguni tena. Amina sana.
Amina.
Sina cha kuongezea kwenye maelezo ya Brother David Gabriel kwa sababu yamejitosheleza kabisa ya pumziko na zaidi.
Amina sana, amina sana.
Amina.
Ndugu mtazamaji, tunakwenda sasa mwisho kabisa ya mjadala wa lesoni huu, na niseme kitu kimoja kwamba katika siku ya Ijumaa kujifunza zaidi, mwandishi anasema kwamba kuendelea kumtazama Yesu, kutoa maombi ya kimya katika imani, kuzishikilia nguvu zake, ikiwa una hisia yoyote dhahiri au la, songa mbele kana kwamba kila ombi linalotolewa lilifikia katika kiti cha enzi cha Mungu na kujibiwa na yeye ambaye ahadi zake hazishindwi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba pamoja na kwamba utajisikia kwamba umechoka kabisa na unahisi kukata tamaa, ikiwa tu kuna maombi ambayo uliomba kwa Mungu na umeona hayajajibiwa, amini kwamba yalishafika tayari kwenye kiti cha rehema cha Mungu na yatajibiwa, na
Amina.
Amina.
Bwana atakupatia pumziko la kweli katika maisha yako.
Amina.
Kwa uzuri kabisa tumeona namna ambavyo katika somo hili maisha yetu yanapumzishwa huru kabisa hapa duniani na zaidi sana katika ufalme wa mbinguni. Bwana azidi kukubariki kwa kuwa nasi katika somo hili. Lakini mwisho kabisa ni waombe wachangiaji wangu waweze kusema neno la mwisho kwako mtazamaji ambalo litakubariki katika maisha yako ya Kikristo. Karibu Brother Maganga.
Naam, asante. Katika siku hii, wiki hii ambayo tumejadili huru wa kupumzika, tunaweza tukawa tumechoka na wakati mwingine tunaweza tukawa tunajihisi tuna hatia, lakini tunapoomba ombi la kweli la toba na ombi lolote kwake Yesu Kristo, tukumbuke ya kwamba japokuwa tunaweza tukawa tunaumwa, lakini tumesamehewa dhambi zetu, na hili ndilo pumziko kubwa ambalo tunatakiwa tuliangalie, kwa sababu Yesu Kristo atakuwa ameshaponya kiini, na kama Bwana David alivyosema ya kwamba lipo pumziko kubwa zaidi,
Mm. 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 Tumesamehewa dhambi zetu. Amina sana. Amina sana. Kiini cha tatizo. Ya.
Amina.
yani hata kama hautapata pumziko hapo ulimwenguni, dhamiria kupata pumziko la milele juu mbinguni.
Mm. Mbinguni. Amina sana.
Amina.
Karibu Brother David Gabriel.
Mi nipende tu kusema hivi kwa mpenzi mtazamaji, kiukweli katika maisha ya kukimbia kimbia hapa duniani ni vyema kumwendea Kristo.
Mm.
Amina.
Kwa mfano, katika mifadhaiko ya hapa duniani, kila mtu huwa anahisi utupu fulani katika moyo wake.
Mm. Mm.
Na mara nyingi sana ili kuweza kujaza nafasi ya huo utupu, mwingine anaweza kaenda katika kumbi za starehe, mwingine anaweza kaenda katika kumbi za michezo, mwingine anaweza katafuta kuanzisha mahusiano mapya na mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kiukweli hivi vitu vyote haviwezi vikatupatia utulivu ambao kiukweli mioyo yetu inakuwa inahitaji.
Mm.
Kwa hiyo ombi langu ni nini? Tunapaswa kujifunza kwa Kristo. Yesu anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha.
Mm.
Ndicho hicho Kristo anachosisitiza sana kwamba njooni kwangu. Kristo anajua vitu ambavyo tunasumbukiwa navyo.
Nami Mm.
Kwa hiyo tukimwendea Kristo kwa kweli tutapata pumziko na zaidi.
Amina.
Amina sana. Njooni kwangu nami nitafanyaje?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Lakini Brother Magambo amegusia kwamba amini kwamba dhambi zako zimesamehewa. Pamoja na kwamba unahitaji kupumzishwa katika hali ya magonjwa ulionayo, kwa sababu tunazungumziwa kupumzika kabisa, uponyaji ni pamoja na kupumzika pia.
Mm.
Amini kwamba dhambi zako zimesamehewa. Ndiyo kiini cha tatizo hilo.
Bwana azidi kukubariki kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri cha leo. Tunakuomba uendelee kufuatana nasi katika masomo ambayo yatazidi kuja next week. Bwana atazidi kukubariki sana katika maisha yako.
Amen.
Na wakati huu tunapokwenda sasa kuhitimisha kabisa, nimkaribishe Brother David Gabriel tupatie ombi la kufunga mjadala.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa mjadala huu mzuri wa lesoni. Asante Bwana kwa sababu umetutumia vyema. Wabariki watazamaji, ukapate kuwaponya na mfadhaiko, ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.